What's going on, ladies and gentlemen? Mimi naitwa Isaac Meryz one more time here in the Let's Gospel. Welcome to the big story of the town. Now, one of the biggest story ni hii ambayo inamhusu Minister Paul Clement pamoja na Joel Lwaga, lakini pia na Zoravo. Wameamua kuungana na kutoa heshima tatu kwa mtumishi wa Mungu John Lisu. Hii ni posti ya mtumishi wa Mungu Paul Clement. What a go on everybody. Paul Clement ameandika ukurasa mzito sana kama ujumbe na ameanza kwa kumention kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza up to mstari wa pili. Na anasema Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi ile ambayo nitakuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ibrahimu akaamini na kutii, na leo tunaona matokeo ya kutii kwake. Na leo tunaona matokeo ya kutii kwake. Leo nimewiwa sana kusema jambo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kaka yangu John Lisu. Wakati Mungu anaanza kuleta uamsho ama revival katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwenye eneo la kusifu na kuabudu, ishara ilianza kuonekana kwa mtumishi wake na kaka yetu John Lisu. Na inawezekana ishara hii ilionekana kwa watumishi wengi ambao wanaimba, lakini kwa wakati ule ilionekana kwa nguvu sana juu yake. Na pia ndiyo mtu ambaye sisi vijana tulimkuta na alikuwa akifanya vitu vya tofauti kwenye eneo la sifa na kuabudu. Inawezekana tulikuwa tunafurahia anachokifanya kwa wakati huo, lakini tulikuwa hatujui ishara ya Mungu katika taifa letu kwenye eneo la sifa na ibada kwa siku za usoni. Kwa kuamini kwake na kutii na kufanya kile kitu ambacho Mungu alimtuma kufanya, kilikuwa kama mbegu na sasa kimeanza kuzaa kama mnavyoona katika nchi yetu. Eneo la sifa na ibada linazidi kukua kwa kasi sana, na ndiyo taifa kubwa hilo linalotokea kama vile alivyoahidiwa Ibrahim. Mimi sijui wakati kaka na mtumishi wa Mungu John Lisu anaitwa na Mungu kwa ajili ya utume na utumishi huu, sijui aliingia gharama kiasi gani hadi kufanya yote aliyowezesha kufanya kwa neema ya Mungu, lakini nachoona hakidanganyi, ni matokeo ya kile alichokifanya kinafanyika zaidi sasa, na tunachokiona bado ni kidogo, kuna makubwa yanakuja. Na nipende kuwashukuru wote waliokuunga mkono kwenye utumishi wako. Paul Clement anaendelea kusema, kaka John Lisu, inawezekana vizazi vitakavyokuja havitakufahamu au watasikia tu habari zako, lakini Mungu hawezi kukusahau na wala kusahau kazi uliyoifanya na unaoendelea kufanya. Na kuna wengine wanaweza wasitambue mchango wako kwenye eneo la sifa na ibada, lakini kazi yako sio bure. Tunakuombea neema ya Mungu, tunakuombea uzima. Mungu akubariki kwenye kila eneo la maisha yako. Tunakupenda na tunakuombea. Wewe ni mmoja wa mababa katika eneo la sifa na ibada. Then Minister Paul Clement anamaliza kwa kusema, nisaidie kumtakia neno la baraka mtumishi wa Mungu John Lisu. Joel Lwaga anakuja na kucomment na kuthibitisha kile ambacho kilifanyika back in 80s wakati tunamuona John Lisu anaanza kuja katika career yake ya muziki. The Big Man miaka ile, na kusikia kwenye redio na redio inasema wapo John Lisu na wana wa Asafu. Miaka mingi sana baadaye nikapata nafasi ya kuwa back vocal kwenye timu yake na nikaja kufanya album nzima ya Mtakatifu. Sauti ya tatu peke yangu nilifanya katika album hiyo, na baadaye kwenye uzinduzi nikiwa na Derrick Martin na wengineo wengi, tulijifunza mengi kwa kile tu tulichokipata kwa kupata nafasi ya kuwa karibu ya Keep Soaring the Giant John Lisu. Zoravo naye alikuwa ana ya kwake ya kusema, aishi sana kaka yetu, maana nakumbuka kuna kanisa moja mchungaji alipoona vijana wanaimba live akawakemea akasema wanaleta mambo ya Fame Academia. Ila leo tunaeleweka na wazee wa kanisa wale wakorofi, kwa sababu kaka aliimba live na Mungu akawa mwingi. I say, uishi sana man of God. Essence of Worship pia hawakukaa nyuma. Wao pia walionyesha heshima zao kwa kumpa vazi la nyota tano mkali wa hizi kazi, mtumishi wa Kristo John Lisu, kwa kusema, we honor and acknowledge the grace and the anointing of God upon your life, brother, and we celebrate you gladly. Asante kwa kusema ndio kwa Yesu na kwa maono. GOODLUCK GOZBERT pia alisema God bless you baba, na wengine wengi kama kina John Kavishe walikuja wakasema Giant John Lisu, na watu wengi zaidi walicomment vya kutosha. Man, hii ilikuwa ni heshima. Hii ni kiashiria kizuri sana hasa kwa wasanii wetu wa nyimbo za Injili ambao wamepata nafasi ya kutambua mchango wa this big man giant wa muziki wa nyimbo za Injili kwenye upande wa sifa na maabudu wa masifa na ibada.
Leo Paul Clement ameamua kumvika nyota zake mtumishi wa Mungu John Lisu. What's your comment kuhusiana na kile ambacho amekisema Paul Clement juu ya John Lisu? Unahisi alichokisema kina usahihi kiasi gani? Na je, wewe kama mdau wa muziki wa nyimbo za Injili ama mwabudu halisi, una comment gani kuhusiana na kile ambacho mtumishi wa Mungu John Lisu amekifanya kwa muda sasa, na ameleta motisha na tukawavuna vijana wengi zaidi ambao leo hii tunaliona soko la muziki wa gospel Tanzania linaongezeka. Man, mimi naitwa Isaac Meryz, of course I am. Hii ni Let's Gospel. Good thing is coming, bad things stopping and good things starting here. Hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel.